Ni Honorable Bitakwira Bihonahai Justin kutokea Kinshasa. Population yote ya Uvira na kando kando, iwe territoire au ville. Kwa mbali tukiwa Kinshasa, tunafuata yoyote inayopita, iwe Sange, iwe Luvungi au katika vile ya Uvira. Masasi kupigwa ovyo ovyo na wamoja wanaojiita wazalendo, mara nyingi kufarakana na jeshi la taifa. Ndugu zangu wazalendo, nafikiri kati yenu sasa tutachagua kati ya kondoo na mbuzi kama jinsi Biblia inasema. Mukumbuke kwenye mulitoka, muliishi miaka mingi sana porini, hakuna mtu alikuwa na kanyaga Luvungi, Sange, Runingu, Kiliba au Uvira ville. Nyinyi wote mkumbuke chawa zenye zilikuwa ndani ya makabutula zenu na mapantalon zenu. Nyinyi ndio mlikuwa sasa fierté nationale ya Congo, fierté nationale ya Congo. Sasa hatujui ni wanani wamegeuka majambazi. M23, AFC, jeshi la Rwanda, au kati yenu ni nyinyi ndio mnageuka sasa majambazi. Tanto waliiba mbuzi, tanto watu watatu walikufa. Meme Bukavu kwenye kunatawaliwa na Rwanda na bebero zao za M23 na AFC, population haiishi gisi munageuza Uvira leo. Goma kwenye kutawaliwa na Rwanda ndio tunaona watu wanapigwa, wananyanyasiwa, lakini hakuna masasi kama pale Uvira kwa leo. Ndio maana nawakumbusha mu 2023 wakati tulienda Baraka, tukatoka Baraka tukarudi Uvira, mimi ndio niliwarudisha kutoka porini kuingia muji ya Uvira, na kila mara watu wananishutumu sana, ni watu wa Bitakwira wale. Sasa mjue kinachokuwa na mwanzo kina mwisho. Kama tabia hiyo amuiachi, watawapokonya zile silaha mko nazo, na wamoja watafungwa. Hiyo vifo ya kila siku, hiyo masasi ya kila siku, ukiuliza ni nani? Wazalendo. Hamko wazalendo. Kesho wa Amerika, Umoja wa Ulaya, serikali yenyewe ya Kongo, mutageuka tena maforce negative. Ijapo hiyo nyinyi ndio watu walikuwa wanaanza tegemea kupita hata jeshi. Munaleta haya, munaleta haya. Tulifuata masasi ilipigiwa Luvungi, watu wakakufa. Tulifuata masasi ilipigiwa Sange, watu wakakufa. Jana Uvira ndio usiseme, watu wakakufa. Tumeona hesabu kwenye marezo sosio. Angalisho, shetani amewaingilia, shetani amewaingilia. Kazi yenu, nasema kazi yenu, kazi yenu. Raia itawachukia kushinda hata jeshi la Rwanda, mujue vile.
Hamkumbuki wa Mshubazi? Mu 1975 raia iligeuka Mshubazi mpaka kumkata kichwa, na ile kichwa ikakuya Kinshasa, sijui balienda kuitupa wapi, kama Gbadolite kama wapi. Sasa nyinyi wote, Kamanda Yakutumba, Rene Itongo, Makanaki, Ngoma Nzito, Kamama na bacoordinateur baishakuwa kama 100,000. Kila mtu ni coordinateur. Kinshasa ilikuwa inawaheshimia sana, Kongo nzima ilikuwa inawaheshimia sana. Mtageuka kama vile watu wamejinyambia ako mchana, mtageuka kama vile watu wenye walijinyambia iko mchana, au mtu mwenye anatembea mbatu na iko na tenia kumguu. Na hii ni angalisho ya mwisho. Kumbe abatu wali baluga batakizi da henjuki. Wa ndugu zangu, nguo ya mweupe inageukaka inayala damu na hawezi ivala tena. Njo gisi mutageuka kama vikoropo ya Kongo, na nyinyi mlikuwa mnachukuliwa kama vile oh. Nasema tena hapa ni Honorable Bitakwira Bihonai Justin kutoka Kinshasa. Tuko na baangalia mu miroir, tuko na baangalia mkio comportement ya kila umoja. Munatuchukiza sana, munatuchukiza sana sana sana.